Isa tashtala babu dua ila shahadati an la ilaha illa Allah. Nao ishtakfanya ikhtisari insha Allah. Babu dua ila shahadati an la ilaha illa Allah. Iyo muntu babu hii nakoda ka dua, yani muntu kuwaye kuvila wantu ila tauhidi, ila shahadati an la ilaha illa Allah. Mujitu hade waqala Allah wa qawluhu ta'ala qul hadhihi sabili ud'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Nikambiliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, qul ay ya Muhammad, nikambiliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadhihi sabili, sabili yani alkhitabu muwajjahun linnabii sallallahu alayhi wasallam. Khitabu hii nakoda na Mtume, mujitu nakoda na Mtume sallallahu alayhi wasallam, mujitu nakoda na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sabili yani ndilaya tambile wa da'wati, na da'wa yaye nafanyo ila tawhidi Allah subhanahu wa ta'ala, yani maana ud'u ila Allah, ila tawhidi Allah. Nakambila Mtume sallallahu alayhi wasallam vile wantu ila tawhidi Allah wal ikhlasu lahu, yani ku tawhid Allah subhanahu wa ta'ala bil ibada wal ikhlas lahu bil ibada ala basira. Basira yani yakunu yani bil amal wal burhan. Muntu chiwaye na kuwavila wantu karka tawhid ya mujitu ikhlas, kakuwa na basira yani bil ilmi, kuwaye na ilmu na burhani na hujja biulumi shar'i wal amalu wa uslubu yani yake kwa sura mataina kuvila wantu ad-da'wa wal ma'rifa, yani yumayizu baina al-haqqi, kwaye hufarika kiwa hii haki na batili. Hizo zote ni katika uslubu ala basira. Tambia wakadhalika aidan ma'rifatu ma yad'uhu, yani muntu wawe na mvilo yani ila da'wa ila Allah subhanahu wa ta'ala, kuwawe na kumiwa. Hizo zote ni katika uslubu ya da'wa ila Allah jalla wa ala. Wa ana wa man ittaba'ani, ay ittaba'ani fi dini, rashizomi karka diniya, rashizo karka diniya. Ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana min al-mushrikin. Subhanallahi yani nina lawazimu tatu. Subhanallah awalan ni mansub ala maf'ul mutlaq daiman, daiman subhanallah huwa mansub ala maf'ul mutlaq. Ya pili mahdhufu al-amil wujuban. Ya tatu huwa mudhafun daiman, ay kana wena kado tanzihan lillahi daiman. Iyo subhana, imma subhana rabbi, subhanallah, lazima yakunu mudhafan. Tambe kwaye namnaziha, namnadhifisha mujitu subhanahu wa ta'ala na ayi sifati ya naqsi mutlaqan, sifatu naqsi mutlaqan. Subhanallah matawe na kado yani kama namnaziho namnadhifisho mujitu subhanahu wa ta'ala an sifati naqsi mutlaqan. Nini sifati naqsi? Al-ajzi, kwa mujitu ni ajizi mathalan, au dhalimu, mujitu kwa dhalimu. Hizo ni sifatu naqsi mutlaqan, an-naqsu. Wa ya pili kwa an-naqsu an sifati al-kamal, kwa mujitu ni alimu, tambe ni kamili, alhamdulillah, mujitu subhanahu wa ta'ala ilmu kamili, ahata bihi kulli shay'in ilman. Tambe ya tatu an mumathalati makhluqin, ay taswiyatul kamil bin naqis yakunu naqisan. Chiwawe mshabihishile mujitu, hade mujitu ni kana maadamu, tambe naye itakuwa naqisi. Tambe alam tara anna as-sayfa yanqusu qadrahu idha qila anna as-sayfa amdha min al-asa. Tambe chiwawe hadi lpanga nikana lutitu, tambe takuwa pungize iyo lpanga sifaze, panga sio kana luti. Tambile nawe chiwawe mshabihishize mujitu na makhluqu, tamshabihishile muntu mujitu na muntu naqisi, makhluqu ni naqisi, naye mujitu takuwa naqisi. Hizo zote tena usuluwai muntu wata subhanallah. Tambe hiyo tena huwa ni namna hiyo. Wama ana min almushrikin ay fi al-i'tiqad, yani misuo karka wantu wazungu fi al-i'tiqadi, yami na i'tiqadu. Hii tena na kwenye tena faida yimo. Awalan kuwawe matawe na kumvilo muntu ila tariqi rasuli sallallahu alayhi wasallam wa atba'ihi, matawe na mvilo muntu kumvila katika ndila ya Mtume sallallahu alayhi wasallam wa atba'ihi, yani na wantu awo wamrashizo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na pili kwanza annahu yajibu ala da'i ala ilmin wa burhan, muntu ona kuvila wantu na daa ila Allah na kuwa na muntu na kuwa ni muntu alimu nanko na yo hujja kuwaye kumqanisha muntu oyo waye na mvilo ila dini llahi jalla wa ala. Ya tatu nanko dalilun ala al-irshad ala al-ikhlas fi ad-da'wa, kuwawe muntu kwaye mataye na kuvila wantu kwaye na ku muntu na ikhlasi Fi da'wa ila Allah jalla wa ala wa ibtiadi almuslim anil mushrikin, na kwa baidi na mushrikin, wama ana min almushrikin. Kwa maka hadith Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu Rasulullah sallallahu radiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala lamma ba'atha Mu'adhan ila al-Yaman. Ba'atha yani maana arsala, mtumile Mtume sallallahu alayhi wasallam Muadh bin Jabal, wamtumile kwa da'iyan ila Allah wa mualliman wa qadiyan, yani kuwaye ni maalimu na qadhi tambile na da'iyan ila Allah subhanahu wa ta'ala. Tumiloso sanata 10 min alhijra tumila ila al-Yaman. Yaman yani maanahu yaminu al-Kaaba waliko hapo. Ila qaumin qauman min ahli al-kitab, qauman yani jamaa wa wantu majamaa yashmalu ar-rijal wan-nisa. Ya walaqad arsalna nuhan ila qaumihi, qaumi yani wake na wabliba. Tambi alqaum idha utliqa yani maana huwa wake na wabli, illa mara mape huwa ufariqo wa qaumu hado qasa ya wabli na wake na jisa mujitu hadi subhanahu wa ta'ala la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisa'un min nisa. Hapa tena chiwile qaumu kwa maksudi hapa ni wabli. Tayeb, idha utliqa lakini almaqsud bihi الرجال والنساء, hiyo ndio dalala katika Qur'ani. Qawm ahlul kitab yani alyahud wan nasara, tambie ahlul yahud wa nasara kasani mtume mambo jisio ahlul kitab liyakuna ala basira, yani kuaina iwa wantu au wanakuwa endelo sio ni wantu majahili, ni wantu wanao ilmu tambie, na kwa iwa ahwali yao ni nani wo hata kwa mataina kwa vile kwa mustaidan lahum, yani ay ishkali au ay suali au takusualato kwa jiba hadi falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah. Awwal yawe kwa vile wantu au qaumu au tambie yani kwao kwa vile shahadatu an la ilaha illa Allah, yani iqraran kwao jazima kwao qira taku mujitu so kwa mujitu tambie. Wa pili natiqan bilisani kwa kwao wanaktemuka kwa da shahadatu ashhadu an la ilaha illa Allah, shahadatu an la ilaha illa Allah. Fi riwayati ila an yuwahhidu Allah, ay kum tawhid mujitu. Shahada maana aslu dini wa asasuhu, hiyo shahada ni asli ya dini, muntu hukomoa kwaye ingile katika dini ya Islam. Chiwaye temushile shahada tambe muntu oyo uhukomoa kwaye ingie dini ya Islam. Hata baadhi ahli ilmu ade chiwaye muntu adhinile tu wahukomoa kwaye ni Islamu. Fa inhum ata'uka lidhalika, de chiwao tena wakhirile wakurashize watemushile shahadatu an la ilaha illallah wakutiile hiyo yao wakurashize lidhalika, fa'alimhum e wabarshe tena o waambile tambia anna Allaha qad iftarada alayhim khamsa salawati fi kulli yawmin wa layla, eka kwa mujitu subhanahu wa ta'ala fanyize fardhi ili yao yani kwa kwao sala yani munti na masku khamsa salawat sala ntanoze, yani maana ina khonyezani muntu chwai iqilla shahadatu an la ilaha illa Allah huwaye kufanya mubadara kahimahima bil amali biha bishahada, yani hiyo shahada yo peke tu akhinfi lazima kufanyiliza amali hiyo shahada hiyo yawe hadi an la ilaha illa nini amali tena sala na malawazimu zingine zote kwawe na kufanyiliza amali haikinfi chwawe hadi shahadatu an la ilaha illa Allah yo peke hadi bila amali haikinfi. Fa'alimhu hadi anna Allah qad iftarada alayhim tena kama kambe yani fa in ata'uka lidhalik chwao waqirilile wasalile sala khams tanoze tena fa in ata'uka fa'alimhu anna Allah qad iftarada alayhim sadaqatan tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu ala fuqaraihim. Ay mujitu subhanahu wa ta'ala qad iftarada fanzi fardhi au wajibu tambile sadaqatan ay zaka tu'khadhu bil akhdh, yani muntu talo hiyo zaka hizo ni imamu tambie man yamliku nisaban, muntu chwaina nisabu ya zaka nazo pesa nisabu ya zaka utaloa kakake zaka. Nani tena utalo? Utalo ni imamu ya Islam, ya Islamu ndiye utalo hapo. Tukhadhu min aghniyaihim faturaddu ala fuqaraihim, yani utaloa katika wantu au matajiri nazo pesa kanumake hupaoa wantu au mafakiri tawana chintu hupoao. Fa in ata'uka lidhalika hade chwao wakutiile watarshize na watomele zaka fa iyyaka isa tena hapa nakhpuwa ta'limu Muadh bin Jabal radiyallahu anhu ambaye iyyaka ihdhar, yani tahadhara zaidi ambila karaim amwali e mali yao izo sura sura stale ambila nafaisu amwali yani karaim amwali yani iyo mali yao Sura ambia ittaqi da'wata almadhlum, etia yani alinsafu min alman'i. Tambia hii maana ittaqi da'wata almadhlum, ay da'wata almadhlum chuai na kulumbila mujitu chuai mdhulumila muntu tia zaidi au da'wat yani madhlum. Yani maana nini madhlumu? Kuwawe mathalan ikhtara kwa muntu au chintu kwa wajibu ulike, hiyo ni dhulmu. Ambo kumlazimisha chintu sio wajibu ulike, hiyo ndio dhulmu. Tambe ambia tena tia da'wa ya madhlumi, muntu madhlumi da'wa ni mustajabu, tukulomba mujitu takuwa da'wa ni mustajabu. Tambe fa innahu au da'wat almadhlum laysa bainaha wa baina Allahi hijab, tayimo hijabu katika tai chuai mlomze mujitu hu ujiboa. Tambe hiyo hijabu maana alqubul, kuwai qabiloa da'wa hiyo, yani tayimo katika kati ya mujitu, yani kuwai kubuloa da'wa hiyo. Tena hii hadithi hii inakuanzani ina fawaid. Awalan mashru'iyat al-ba'th ad-du'at fi al-islam, yani mashru'u kuwawe nakutumua wantu madaia ila dini ya Islamu, yani imamu kwa na kutuma madaia kasana da Mtume sallallahu alaihi wasallam tumile Muadh bin Jabal. Na kuna kwenye hapa hadithi faida imo dalilu ala hirsi nabii sallallahu alaihi wasallam ala nashri alislam, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hupenda kuwainashira kufafisha dini ya Islamu, tambie ya kufafisha dini ya Islamu. Na kwenye na faida nyingine yambaghi an yani ish'ar al-mab'uth bihali man bu'itha ilayhi, tambile kuwawe kumambila mfarama omuntu wawe na mtumo wantu waena kwa endolo ni nani wo wantu awo am ta'ti qauma min ahli alkitab ambila, yani wantu awo wana ilmu so chintu sahali yani. Tambie nanko nakonza nanko faida imo alibtida'u fi ad-da'wa bil aham, mataye na kanzo kumvila muntu katika da'wa ila Allah kanza ya chintu muhimu karumake kunako kuvuka chitu chingine muhimu karumake chintu ya tatu cha pili jisio kinataka taratibu hiyo, yani kachiza kwawe kudanganya jawabu zonte. Na kwanza nako dalilu ala annahu yani martaba, yani muntu kwa kinenda martaba ya kanda martaba ya pili, awali ya tauhidi kama ke sala kama ke zaka. Na kwanza na faida imo i alkafiru la yuhkamu biislamihi illa ba'da nutqi bishahada, o muntu mzungu hayokomoi kwa aini islamu illa ba'da yakhtemuka shahada, shahada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammada rasulullah. Na kwanza nako hadithi i dalilu ala fardhi salawat alkhamsa, kwa sala za khamsa kwa ni fardhi, yani nakonzo dalili hadithi hii. Na kwanza nako dalilu ala wujubi zakatu bil mal, tambie ni kwa wajibu zaka hizo za mali. Na kwanza nako faida nyingine imo zaka ya mali la tajibu illa ala alfaqir, alfaqir sio wajibu kwa ina kutomola zaka, yani tukhadhu min aghniyaihim, tume hadilo tambie nako na kwanza nako zakatu la tudfa ila alkafir illa an yakuna muallafan fihi, tambie haijuzu kwa zaka kafiri illa chwae namgita kwawe namgita katika dini ya Islamu faqat. Yani kwanza nako hadithi fihi dalilu ala ba'th as-su'ad min al-imam, yani muntu utalo pesa za zaka hukumanganyo zaka o imamu suluwai kumtuma. Tambie na kwanza nako hadithi faida imo mashru'iyati tudfa'u lilfuqara ahlul balad, chuawe tete mali iyo ya zaka au wafakiri wa wantu muyini apo tokwapo hendo upeleke muyi yingine. Na kwanza nako faida yingine imo jawazu da'wati almadhlum ala dhalimihi bimithli ma dhalamahu, hujuza muntu chuai dhulmila kumlombela dua muntu ujindhulmilo. Tambile na kwanza nako dalilu ala istijabati da'wat almadhlum, kwa da'wa ya dhalim muntu madhlum chuai mlombele mujitu da'wa hujiboa. Hadithi hii akhiri ishtaktalo ولهما هدي السهل بن سعد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يوم خيبر لأعطين الراية غدا رجل يحب الله ورسوله ويحبه الله ورسوله ويفتح الله على يديه، فبات الناس يدوكون ليلتهم أيهم يعطاها. هدي فلما أصبحوا غدوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم كلهم يرجو أن يعطاها، فقال أين علي بن أبي طالب؟ فقيل هو يشتكي عيناه، فأرسلوا إليه فأوتي به فبصق في عينه ودعا له فبرئ حتى كأن لم يكن به وجع، فأعطاه الراية وقال انفض ala rislika hatta tanzila bisahatihim thumma ad'uuhum ila alislam wa akhbirhum bima yajibu alayhim min haqqi Allahi ta'ala fihi fawallahi la an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humari ni'am. Qawluhu طيب hadithi hii أولا Mtume sallallahu alayhi wasallam yani حديث سهل بن سعد قال يوم خيبر، يعني فتح خيبر، متى خيبر ni karibu ya Madina, Madinatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wakati ayo tena Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire la utiyanna rayata ghadan. Alghad yani ma yalihi yawmak, yo ghad yani ni kesho, kesho yani lelo isa sichibu Alhamisi, kesho juma hado ghad. Utiyanna arrayata, Mtume sallallahu alaihi wasallam, arraya yani ni alamu iyo muntu mataina kingo jihadi kasana hada raya Mtume sallallahu alaihi wasallam waliko ni nyulusi yandishira ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada rasulullah. Hadi ghadan rajulun yuhibbu Allah wa rasuluhu, e muntu hade humpendo mujitu na mtumewe naye na mtume na mujitu na mtumewe naye humpenda muntu oyo. Yaftahu Allahu ala yadayhi, yaftahu ala yadayhi fihi yani ishara annahu naye takwaye tashinda katika maaraka hiyo. Tambie hiyo katika tena dalail nubuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hada yani kwa mtu utakufungula harbi hiyo. Fabata an-nas, wantu walele albaytuta yani wantu kwao na kulala masku. Fabata an-nas yadukuna lailatahum yakhuduna, wanakoda takpoa nani hiyo kesho isa Mtume hadi kesho takpoa mtu raya hiyo takpoa nani mtu gani takpoa wonta anakoda koda tena masahaba au kullu mtu nasula kwa yaduku in ayyuhum yu'taha, yani mtu gani takpoa, mtu gani takpoa wanakoda koda jawabu kana hizo masahaba tena kullu mtu nasula kwaye kpoa kwaye kupata faida hiyo nkulu na kasana hada Mtume hadire mtu oyo kwa kuwa humpenda mujitu na mtumewe na mujitu na mtumewe na humpenda mtu oyo kullu mtu nasula kwa martaba hiyo daraja hiyo kwa nayo kwa aina kwa mtu na mujitu na mpendo na mtumewe naye nampenda mujitu na mtumewe. Falamma asbahu ghadaw ala rasulillah, wante wao wa ile kamtume sallallahu alaihi wasallam, wante au masahaba wa ile kamtume sallallahu alaihi wasallam kulluhum yurja an yu'taha. Faqala aina Ali, Ali ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ana amie hadi uko Ali Abi Talib sualete Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye ni katika rabi khulafa ar-rashidin. Kama masahaba ambaye faqila huwa yashtaki ainah, yani na ishtaki na mlaza matoi na mlazo tambe mato mtuzi hado antamin wanao mato ya mtuzi naye na mlazo ijenino matoze kalumake fa arsalu ilayhi hadi Mtume sallallahu alaihi wasallam tume watu kwaye kuletoa. Fautiya bihi laysa Mtume sallallahu alaihi wasallam fabasaka fi ainihi, Mtume mtufilile tena tufilile matoye mtufilile Mtume sallallahu alaihi wasallam wadaa lahu, namnombele mujitu subhanahu wa ta'ala kumpa afia. Fabari ahade kapapo pozele ba hade kapapo pozele matai Mtume sallallahu alaihi wasallam mtufililo namlombelelo mujitu kapapo pozele ba takenda kana takpata bamaradhi ayo kaan lam yakun hatta kaan lam yakun bihi waja kanna taimdirka ay ulazoba. Faatahu hade Mtume sallallahu alaihi wasallam a'tahu raya pele iyo alamu iyo mambi alamu hii kupelewe. Waqala unfudh ala rislika ay amdi yani inenra ambira ala wajhika yani jiha iyo ya usowo inenra ambira tambie ala rislika hatta tanzila bisahatihim ay hatta kuya mahalao au wako wazungu au hata tanzila bisahatihim. Kana Mtume sallallahu alaihi wasallam ataambia thumma du'uhum ila alislam, ambiwa vile yani katika dini ya Islamu wabayinile yani dini ya Islamu niniyo, wa akhbirhum hadi waambile yani tambile kwa dini ya Islamu ni dini sura bima yajibu alayhi min haqqi Allah ay tauhid Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuhakikisha tauhid ya mujitu subhanahu wa ta'ala fihi. Fa wallahi tena Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa nakulapa tena la an yahdi Allahu bika yani la an yahdi Allah muntu moyo mujitu subhanahu wa ta'ala kumlongola tambie kumingiza katika tauhidi tambie kumepuka katika shirki hiyo wa ahlihi Tambie chuwaye ingine muntu moyo tu katika dini ya Islamu. Na ni kambilwa Ali radhiyallahu anhu, yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humari ni'am. Humuri ni'am iyo ngamira humr takwa suhadi humur chahada toka punda, lakini hapa humri ni'am yani ngamila kaksani hada izo hundu hundu waliko anfas ma amwali arab, ka mali za watu wa Arabu sura sura waliko ngamila hizo hadi ni khairu min humri ni'am. Tambie ni karka yani ni khairi kwawe pete ngamila hundu chuwaye mtu moyo tu Mujitu subhanahu wa ta'ala mlongele mingize katika dini ya Islamu. Isa na khunzani hapa almuradu hapa hidaya min alkufri ila alislam. Maksudi hiyo yani ahdi Allahu hidaya kwa Mujitu subhanahu wa ta'ala mlongola katika yani ukufri, kumuokola katika kufri, kumuingiza katika dini ya Islamu. Tutakureba hata hapa insha Allah biidhnillah. Nasallallahu subhanahu wa ta'ala an yuallimna ma yanfa'una wa an yanfa'ana bima 'allamna wa yazidna ilman wa amala insha Allah. Istaftara suali zenu tutakujiba biidhnillah insha Allah.
Shukran.